Leo tulikuwa kwenye kesi hii ambayo ni kesi namba 36 ya mwaka 2022 ambayo ipo kwenye Mahakama Kuu ya Tanzania, Masijara Kuu ya Dar es Salaam. Sasa leo kesi ilikuwa inaendelea kwa nafasi ya kuendelea na mahojiano, kwa maana kwamba mawakili upande wa Chadema walikuwa wanatoa dodoso au kumhoji mleta maombi namba 15 ambaye ni mbunge Mheshimiwa Nusrat Shaban Hanje, na baada ya wao kumaliza kumhoji, upande wetu pia tulipata nafasi ya kumhoji ili kurekebisha au kuweka sawa yale mambo ambayo tulifikiri mahakama ingetaka ufafanuzi zaidi. Sasa leo wakati mahojiano yanaendelea, kuna mambo mengi ambayo yameibuka na yameweza kupatiwa ufafanuzi. Kama mtakumbuka hapo awali pamekuwa na mjadala mkubwa hasa namna ya mchakato mzima ambao hao wabunge wa viti maalum walipatikana. Kumekuwa na sintofahamu. Sasa moja ya hoja ilikuwa ni kwamba walipatikana kwa mfumo gani. Sasa shahidi leo ameweza kueleza vizuri kwamba yeye aliteuliwa kwa kufuata taratibu zote za Chadema, kwa maana kwamba aligombea viti maalum, lakini hata alipokuwa jela aliendelea kuwa na mawasiliano na viongozi ambao wamekuwa wakimtembelea mara kwa mara na wakamhakikishia kwamba yeye akiwa ni kiongozi mdogo wa baraza la vijana wa Chadema kwa maana ya Bavicha, ni mtu ambao anamuona ni rasilimali ya muhimu sana, lazima wahakikishe wanamuunga mkono ili aweze kufanikisha apate hivyo viti maalum. Na ilivyokuja hoja nyingine kama ujazaji wa fomu mbalimbali za tume ya uchaguzi, yeye amesema kwamba hata alivyokuwa jela alikuwa na nafasi ya kufanya majukumu mbalimbali ya chama, hasa ikiwa ni kusaini nyaraka mbalimbali za chama. Alikuwa anapelekewa nyaraka kama cheki za chama ambayo alikuwa akisaini akiwa kule jela. Lakini pia akasema anakumbuka wakati akiwa bado yupo jela aliwahi kuletewa na nyaraka mbalimbali zikiwepo fomu za tume, kwa maana kwamba hizo fomu pia ambazo zinabishaniwa alizisaini kati ya mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 11 mwaka 2020 wakati bado yupo jela. Kwa hiyo ameihakikishia mahakama kwamba hizo nyaraka zote ambazo zinabishaniwa ni nyaraka ambazo yeye alikwisha kuzisaini, kwa maana kwamba aliweza kutimiza masharti yote ambayo yanatakiwa kwa mujibu wa sheria za uchaguzi za upatikanaji wa viti maalum. Lakini pia alijaribu kueleza kwamba hizo fomu labda zilifikeje kule, akazungumzia kwamba ofisi ya katibu mkuu ilipata nafasi ya kumpelekea hizo nyaraka, na hata baada ya kujaza zile nyaraka, taratibu zingine aliyekuwa anawajibika kuendelea kukamilisha na pengine na kuzipeleka kwenye Tume ya Taifa ya Uchaguzi ni katibu mkuu ndio ambaye anaweza kalielezea, kwa sababu ndio mhusika ambaye alikuwepo kwenye hilo. Lakini mbali ya hiyo pia akazungumzia kwamba alivyokuwa jela chama hakikumtupa, kwa maana kwamba aliendelea kuwa na mawasiliano pia na mwenyekiti wa chama taifa. Kwa hiyo haya ndio mambo kwa ufupi ambayo yameweza kujiri kwenye mahakama leo. Lakini zaidi zaidi kesi, kwa sababu mipango mfululizo, tunategemea kwa wiki ijayo Jumanne tarehe 8 pamoja na tarehe 9 ya mwezi Novemba kesi itaendelea tena, ambapo waleta maombi wengine Mheshimiwa Cecilia Daniel Paresso pamoja na Mheshimiwa Jessica Kishoa wataendelea pia kufanyiwa dodoso kwenye tarehe hizo. Kwa hiyo kwa kifupi haya ndio mambo ambayo yamejiri. Kwa hiyo nashukuru sana kwa ajili ya nafasi hii.
Uharaka wa kusikilizwa kwa shauri hili unautazama vipi na tutarajie nini? Kwa sababu inaonekana bado kuna watu wengi wanakuja kuulizwa.
Kuhusu uharaka wa kusikiliza shauri hili, mimi naamini litakwenda kwa uharaka, na kwa hali ya kawaida kwanza tusingetakiwa tufike mpaka kwenye mambo ya madodoso, lakini kwa sababu wenzetu waliomba kutumia haki hiyo ya kuita watu kwa ajili ya kuwahoji, maana vinginevyo tulikuwa tumeshasikiliza pengine limeisha. Sasa kwa sababu wao walihoji, lazima mchakato uweze kukamilika, lakini hata hivyo tuna imani kwamba utaisha kwa wakati. Lakini pia kwa sababu wenzetu waliomba na sisi tuliona tuitumie haki hiyo, kwa maana kwamba sisi kama mawakili wa Halima Mdee na wenzake pia na sisi tuliomba mahakama kwamba tunahitaji kuwahoji mashahidi wa upande wa Chadema. Kwa hiyo kuna watu 9 ambao pia sisi tumeomba waje waitwe mahakamani tupate kuwahoji pia juu ya viapo vyao. Kwa hiyo ni mchakato ambao tunategemea utaendelea, lakini kwa namna ambayo tunaenda na kesi, na mimi tunatumia muda vizuri, na mheshimiwa jaji amekuwa akicontrol proceedings na kwenda vizuri, tunaamini tunamaliza kesi kwa wakati ambao ni mzuri. Sasa siwezi nikasema wakati mzuri ni upi, sababu kipimo cha muhimu ni kwamba muda unatumika vizuri, kwamba kila siku mkienda mnahakikisha mmetumia vizuri, mnahoji yale mambo ambayo ni ya msingi na kuacha kuleta hapa mambo ya kiufundi tu ya kupoteza muda ambao tunaona tumejitahidi, na mfano leo umekuwa ni mfano bora kwa sababu muda umetumika vizuri sana. Ndio maana shahidi mmoja tumeweza kumwanza na kumkamilisha, ni tofauti na siku kidogo za nyuma ambapo mambo yalikuwa yanaendelea. Asante sana.